Ndege katika mji wa Maarat al-Numan katika jimbo la Idlib kaskazini magharibi ya Syria yamesababisha vifo vya watu watatu na saba kujeruhiwa hii leo, wakati jeshi la nchi hiyo likiendelea na juhudi zake za mwisho za kukomboa ngome ya mwisho inayoshikiliwa na waasi. Kundi la kuwalinda raia la White Helmet limechapisha video inaonyesha maafa baada ya mashambulio hayo, ambapo watu wameonekana wakikimbia kutoka mji huo ambao ulikuwa eneo salama kwa mamia familia waliokimbia maeneo yaliyokuwa yanashikiliwa na waasi, huku waokozi wakiwatafuta walionusurika. Maelfu na maelfu ya Wasiria wamekuwa wakikimbilia kwenye mpaka wa Uturuki mnamo siku chache zilizopita, wakati majeshi ya nchi hiyo yakiwashambulia waasi na kutangaza hii leo wameuteka mji muhimu wa kijeshi wa Khan Sheikhoun na kuzingira miji mingine iliyokuwa inashikiliwa na waasi kwa muda mrefu. Korea Kusini imesema kwamba inafutilia mbali makubaliano ya kushirikiana juu ya masuala ya ujasusi na Japan na kusababisha Tokyo kujibu kwa kulalamika dhidi ya uamuzi huo. Uamuzi huo unaonekana unazidisha ugomvi kati ya mataifa hayo mawili ambao utaweza kupunguza ushirikiano wa usalama kati yao kuhusiana na Korea Kaskazini. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema kwamba anasikitishwa na hatua hiyo ya Korea Kusini ambayo anasema inaendelea kuharibu uaminifu kati ya nchi zao. Tukio hilo la mwisho katika ugomvi wao juu ya masuala ya historia ya ukoloni linaongeza mvutano wao uliokwisha athiri biashara, diplomasia na hivi sasa usalama wa kitaifa. Na ikulu ya Marekani imetangaza kwamba inaacha vita vyake na bunge juu ya ikiwa ikubali kugharimia msaada wa kigeni wa dola bilioni 4 au la, na itaruhusu fedha hizo zitumiwe kwa hivi sasa. Rais Donald Trump aliyekuwa anatafakari juu ya kupunguza utumiaji wa fedha hizo kwa misingi kwamba ni uharibifu wa fedha na haina haja ya kutoa fedha hizo, lakini hivi sasa amebadilisha fikra ilipodhihirika kwamba baadhi ya wabunge wenye ushawishi mkubwa walipinga wazo hilo. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema kuzuia kutoa fedha hizo kungelikiuka ile hali ya nia njema katika kufikia makubaliano juu ya bajeti ya muda mrefu.